Na gia 120.
Okay.
Ile clip ya Rich Mavoko ilifikaje kwa Watanzania, alafu huko Instagram, alafu watu wakaanza kuongea?
Yeah.
Nataka nifahamu kwa sababu meneja Chaka Chutaka uko hapa. Nataka nifahamu ilikuwa vipi, lakini pia pale palikuwa wapi na ilikuwaje?
Si tulikuwa tupo katika maokoto yetu, lakini ni shabiki alirekodi ile clip kwa nia nzuri tu, kwa sababu mtu mpaka anamrekodi vile ni kwamba anamlove, so akaposti kwa mapenzi na ndo baadaye ikatokea vile.
Hakika.
Na pale ilikuwa ni sehemu moja inaitwa Bariadi. Tulikuwa tuko Bariadi katika show zetu za Chaka to Chaka, ndo ile clip watu wakaiona, tukaona si kitu kibaya, kwa sababu bado tupo katika majukumu ya sanaa, kwa hiyo haikuwa mbaya kwetu.
Oh yeah. Ile ilikuwa ni show ya ngapi kwa hizo Chaka to Chaka ambazo mlikuwa mnafanya?
Sasa ile clip ilikuwa ndo show ya kwanza, lakini mpaka inakuja kuonekana sisi tupo katika show ya mwisho ambayo ilikuwa ni show kama ya 6 hivi. Kwa hiyo ile clip ilichelewa kama wiki kufika Dar es Salaam. Yaani siku ambayo sisi tuko njiani tunarudi, tuna begi letu la hela ndo tunaona clip mtandaoni.
Begi, zingatia begi la hela.
Kwa hiyo jamani, hii imekuwaje tena, mbona simu nyingi media zinatuuliza?
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo kuingia mtandaoni ndo tunaona ile clip, tukasema sawa, sisi tushaokota, wao waendelee kusema na tunarudi nyumbani kula kitoga.
Oh yeah.
Nini?
Lakini pia nimetaka kufahamu show zote hizo sita mliitwa na mtu mmoja ama baada ya kufika chaka la kwanza ikapigwa tena simu tunataka hivi na hivi na hivi, au ilikuwa vipi?
Show zote tuliandaa sisi zote 6.
Okay.
Yeah, sisi ndo tulimfuata Mavoko.
Okay.
Kwa Mavoko tutaanzia Bariadi, tukitoka Bariadi tutaenda Sengerema, tukitoka Sengerema tutaenda Mwakitolio, Mwakitolio tutaenda Masumbwe, tukitoka Masumbwe tutarudi Kahama, ndio Dar es Salaam hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
Hapo hapo nilikuwa nataka nijue, sema kama umeanza kulijibu hivi. Nilikuwa nataka nijue kwenye listi ya wasanii ambao mlikuwa mnataka kwenda kufanya nao kazi, mlimpoint Mavoko peke yake ama kuna nini ambacho kilifanya nyie mkamchukua Mavoko, kwa sababu tuna wasanii wengi sana Tanzania?
Kwanza Mavoko ni mdogo wetu. Kwanza ilikuwa ni issue ya kifamilia.
Okay.
Unajua Mavoko na Tino 8 ni mtu na kakake kabisa wa
Yeah.
Yeah.
damu. Kwa hiyo tulipopata hilo wazo la kwenda na msanii wa Bongo Flava, ilikuja tu kwa mtu hivi, tukamwambia Mavoko, wiki hii uko na ratiba gani? Akasema wiki hii nimemaliza kurekodi, nipo. Nikamwambia basi kuna jambo 2 3 hivi na hivi, management yako inaweza kukubali. Basi akatupa management yake, tukakaa nayo, tukatoa ofa yetu, wakasema sawa, msanii akafanye kazi.
Oh yeah.
Tukaondoka naye.
Okay.
Yeah.
Na story pia zilikuwa nyingi kuhusiana na Rich Mavoko kutoonekana kwa muda mrefu, kutoa kazi, kwa watoto wanatoa featuring. Kwa vile uko hapo unaweza ukatuambia Mavoko yuko vipi, anaendelea vipi, kuna kitu gani haya yanayoongelewa, amefulia sijui nini na nini, ni ukweli? Hebu niambie.
Swala la Mavoko kufulia ni uongo. Mavoko yuko vizuri na ana mikataba tu mikubwa.
Ndio. Okay.
Mi sipo kwenye management sana, lakini kwa sababu Mavoko ni mshikaji kwa familia, yani vile ambavyo navijua mashabiki wake wasiwe na wasiwasi, yuko vizuri.
Familia.
Hata hizo show ambazo watu waliamini ameenda kuzifanya ndo zikaleta kuonekana kuwa amefulia.
Yeah.
Mimi ni watoe hofu, wasanii wengi wa Bongo Flava wananicheki, wasanii wakubwa tu wanahitaji kwenda kufanya hizo show. Kwa hiyo next time mtakuja kuona ni kama festival, tutaenda na listi kubwa Costa, tutaingia nalo kwa Chaka to Chaka.
Oh yeah. Okay.
Kwa Mavoko mimi niishie hapo tu, yuko vizuri na anapiga hela, na kama wewe ni shabiki wake Jumamosi pia nitakuwepo naye katika jambo langu Bagamoyo.
Unahisi wasanii kuchagua eneo la kwenda kufanyia kazi ndio sababu wasanii wengi wanashindwa kuwa na yani wanashindwa kufika ile level ambao wao wanahitaji, na wanalalamika kwamba pesa hakuna nini, kumbe hela zipo, lakini wao wanachagua standard ya kwenda kufanyia show.
Of course, kwa sababu unaweza ukaangalia msafara wa Mheshimiwa Rais akasimama tu sehemu ya kawaida ina nyumba 6 7 akahutubia kiongozi mkubwa wa nchi.
Yes.
Anasimamisha gari, anaongea na wananchi. Kwa hiyo sisi wasanii ukumbuke tunadili pia na wananchi. Kwa hiyo usimdharau yule ambaye yupo kijijini ukasema mimi huko siwezi kwenda kufanya show. Sasa yule nani anatakiwa akamfanyie show wakati pia ni shabiki yako. Ndio maana unakuta sisi tunafanya show zote, hizo show kubwa, hizo show za maporini, na watu wanaenjoy na zina hela jamani. Tunavuna hela huko. Jamani zina hela.
Zina hela kweli kweli. Nataka nilifahamu umeneja huu hapa, kudili na wasanii, kudili na watu wa sanaa, yani tasnia tofauti na ya kwako, kwa sababu unachekesha. Wako vipi? Kwa sababu wasanii bwana, dharau ni nyingi, wajeuri, anataka kujipangia yeye na vitu vingine kama hivyo. Umedili nao kidogo, hebu niambie.
Sasa mimi mwenyewe si mkojani. Yaani wewe msanii ambaye unakuja ujue huyo mkojani, yeye mwenyewe mamba pia,
Ndio.
Darwesh.
Darueshi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wewe ujue kwamba huyo alioniita Darueshi, kwanza tukienda kwenye hiyo show mimi mwenyewe nina kijiji changu. Kwa hiyo wewe mwenyewe lazima ubehave. Kwa upande wangu mimi hakuna msanii ambaye ananisumbua nikiwa naye katika project. Tunaheshimiana kwa sababu tuko na makubaliano, mikataba, tunaangalia kipengele chetu kinakutaka saa 10 uwanjani, saa 12 rudi zako hoteli, pumzika, pumzika.
Yeah.
Tumekosa hoteli, kuna loji, tunalala. Kikubwa ni kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi siwezi kumsema msanii yote ambaye nimefanya na Manifongo, nimefanya na Kina TMC nimefanya na Rich Mavoko, zote ziko vizuri.
Oh yeah.
Kwenye gang yako mko wangapi?
Kwenye geng yangu tupo kama 10 hivi. Hapa namba 1 kuna Samofi, kuna Kamgisha, kuna Mkono wa Mkonole, au sio, kuna Chandimu na wengine wengi, kuna kina Kingwendu, wote wapo wa Mkojani Gang.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo timu yetu ni kubwa.
Oh yeah.
Yeah.
Walikuja kutaka kujiunga na gang yako ama wao uliangalia vigezo kusema huyu ananifaa, huyu anifai, huyu wacha tuachane naye?
Pia kwa sababu mwisho wa siku ni biashara. Kwa hiyo pia mimi naangalia watu ambao nitakaofanya nao kazi kutokana na uwezo wao, uweledi wao, ukongwe wao, pia na mimi iweze kunifikisha sehemu fulani.
Yeah.
Kwa ukiangalia mtu kama Samofi unajua kazi yake, mtu kama Mkono unajua kazi yake, kijana kama huyo Kamgisha unajua kazi yake.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi pia katika usajili pamoja na meneja wangu Famonga tunaangalia hicho kitu kwamba huyu akija kwetu hawi mzigo, anatakiwa naye pia atusaidie. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunavitazama.
Oh yeah. Samofi, nataka uniambie ugomvi wako mkubwa na Darwesh hapa, kwa sababu nimekuwa nikiwaona kwenye clips zenu nyingi tofauti tofauti, wakati wa kuweka mawazo pamoja, kufanya kazi, yani utofauti wenu unakuja wapi kwamba bwana mimi kila siku ikifika kipengele hiki lazima si tushikane mashati?
Mwanzo ulikuwa kwenye maokoto. Ila sasa hivi tumeleka sawa, mambo yanaenda vizuri.
Ndio. Okay.
Jamaa alikuwa ananona peke yake.
Baba huyu
Ndio maana nilikuwa nakumbuka kama wakati anakuwa mengi alafu lakini
unapomwona mkali kwenye zile clip basi na kuna maokoto anakuwa mkali hivyo hivyo. Lakini rafiki yangu huyu.
yeah.
Natoa nyongo zangu.
Ndio. Lakini katika swala zima la kuandaa idea ambayo inahusu nyinyi wawili na kuitengeneza mpaka tunaletewa sisi ambao ni watazamaji, inakuwa vipi?
Mara nyingi tunakuwa tuna share. Labda mmoja hapo anakuwa na wazo, ndio analeta mezani, tunakaa pamoja, tunatengeneza kwa sababu sisi wenyewe tunafahamiana sana.
Okay. Mhm.
Hususan wasanii wote walikuwa kwenye gang, tunajua uwezo wako. Kwa hiyo ikishakuja idea tunatengeneza kwamba huyu ataplay part hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, basi ndio maana tunapata kitu kizuri.
Oh yeah.
Mnapataga nafasi ya kuangalia watu wengine wanachokifanya ili nyie msiende kufanya kile kile ambacho wanakifanya?
Yeah.
Tunaangalia pia ni mashabiki wao.
Mm?
Watu wengine ni mashabiki pia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wewe unamfuatilia nani?
Kwenye social network, kwenye comedy wengi vijana wengi wanafanya vizuri.
Comedy, comedy kuangalia kwamba wanafanya vitu gani?
Kuna Klam wanafanya vizuri, kuna Mr. Mwanya, kuna kina Eliudi, yani ni listi ni ndefu, kuna kina Kipotoshi, wote wanafanya vizuri.
Mm.
Joe Master, kuna Ndaro, wote wanafanya vizuri, wote nawaangalia.
Yeah. Hiyo nimependa. Kumekuwa kuna huo ugumu watu kutoa shout kwamba okay, hawa wamekuja.
Kuna Kicheche anafanya vizuri.
Hawa wamekuja kama vile watoto wanajitahidi. Yaani hivi na lakini kusema ile waziwazi kwamba mimi nakubali alafu unafuatilia inakuwa ni ngumu sana.
Ni kuto kuamini kipaji chako.
Oh yeah.
Yani wewe ukiwa una hofu na kipaji chako kwamba mashabiki wako ni wa upepo upepo, kwamba akija mtu mwingine hata ndio basi nasema gang mabegani. Yani tunachokuforce ukishabikia Mkojani Gang, iwe jua iwe mvua, wewe kwa mabegani, yani una sisi.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo lazima utafute mashabiki wa kufa na kupona.
Ndio. Oh yeah.
Kwa sisi hatuna pressure. Yani hata aje Mr Bean kuchekesha Kiswahili, sisi tunaye. Yani yoyote anaokuja sisi tunamkanda tunaye. Kwa hiyo hatuna hofu, ila mtu ambaye anafanya vizuri tunaona watu wanafanya vizuri.
Ndio. Uh-huh. Oh yeah.
Hamjawaza kufanya stand up comedy kama ambavyo wanafanya kina Ndaro, kina TX Dula na watu wengine?
Ipo na tunaitwa, lakini sasa kwa ukubwa wetu sisi tunaona tulipofikia tunataka tufanye jambo letu sisi wenyewe.
Okay.
Kwa kuna siku tutaisimamisha hii da, tutaambia leo tunasimama sehemu fulani. Ipo soon tutapo taratibu.
Mm. Oh yeah.
Okay.
Safi.
Na ni kitu ambacho tunaweza na tunafanya.
Okay. Mkono pia namuona. Hebu karibu bwana, karibu karibu. Ulizungumza wakati Zimwi anaumwa za hapa na pale. Bwana. Hebu tuambie taarifa zinaendelea vipi, hali yake ni vipi, lakini ni wapi ambapo pamebakia sasa? Karibu sana.
Tunamshukuru Mungu sisi kama taasisi ya wachekeshaji, nadhani mpaka umeniuliza uliona.
Yeah.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipofikia ni pakubwa, na ndio maana ukuta sasa hivi tumetulia, tunaangalia awamu nyingine tutakavyoambiwa bwana kuna lipi lingine ili tujue na tunaanziaje.
Mm. Oh yeah.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu taasisi kama taasisi tumesimama,
Yeah.
Mhm.
Zimu ikasimama.
Oh yeah. Kwa hiyo yuko nyumbani sasa hivi?
Ya, yuko nyumbani.
Okay, basi vizuri.
Ndio.
Kwa muda wote ambao umekaa kwenye game na umeangalia, nataka uniambie vitu gani ambavyo vinamfanya kuwa mtu kuwa msanii ama msanii mzuri kwenye uchekeshaji?
Cha kwanza heshima.
Oh yeah.
Heshima ndio kila kitu, pia na ubunifu. Yaani lazima ujue bwana watu wanataka nini. Unajua sasa hivi dunia imebadilika, kila siku kuna kitu kipya eh?
Yeah, sure.
Ndio.
Ya, kwa hiyo lazima ujue watu wanataka nini. Kwa hiyo na hapo wanachokihitaji basi maisha mengine yanaendelea.
Yaani kama ngapi nasikia kucheka mimi.
Kama mimi ninavyokuangalia wewe. Tunachekeshana. Jamani.
I say mkono ali
Face to face. Hatimaye.
Aya, wamekutana mashabiki.
Ndio.
Mkono, umebahatika kuwepo kwenye industry muda mrefu kipindi kile
Yeah.
Kabisa.
Ndio.
marehemu Steven Charles Kanumba, Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu, yupo na mpaka sasa hivi pia tunakuona unaendelea kufanya vizuri pia. Nataka uniambie utofauti wa kuwa wa kuchekesha kwa miaka ile wewe unafanya kazi na kina marehemu Steven Charles Kanumba na sasa hivi uko sehemu gani zaidi?
Ndio. Mpaka umeniona hapa niko na bwana CEO Mkojani Gang, basi nadhani unajua niko sehemu gani. Yaani maana yake niko sehemu nzuri.
Yes.
Namshukuru Mungu kwa hiyo. Yeah.
Okay. Safi. Leo so Mkojani Gang, leo mmekuja nini? Nataka nifahamu, kuna nyimbo sasa ni wote mmeimba au ni nini?
Hapa wenzangu wamekuja kama madensa wangu.
Nani na nani ana dance?
Bwana Mkono na Samofi. Usikatae udensa. Hapo ameingia kama madensa wangu.
Ndio.
Na siku nao wakitoa kibao chao na mimi nitakuja kama densa.
Hapo sasa.
Aile kubali.
Nimeingia kama video king. Mimi ni video king, nimecheza kwenye video yako bwana.
Wewe ni Video King.
Wewe vipi bwana?
Okay.
So dancer.
Okay, hii ngoma inahusu nini?
Hiyo nyimbo bwana inahusu kumtafuta mtu wa kucheza naye.
Okay.
Tumefanya remix ya nyimbo moja inaitwa Mtafute Mtafute.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi kwa sababu bado tunatafuta watu wa kucheza nao, tukaamua tumpe yule msanii anaitwa Dogo Rauki, anaishi Morogoro. Tulivyoisikia hiyo nyimbo miaka mingi ikakosa mwendelezo, tukaambia njoo tufanye ili tuweze kuifikisha vizuri kwenye jamii, na tunashukuru tumefanya. Inahusu furaha, burudani, na tunafanya uzinduzi wake. Tunafanya uzinduzi wake Jumamosi Bagamoyo Zoyazi, ambapo tunazindua video yake ya hiyo nyimbo. Kwa hiyo mashabiki wetu wasogee hapo Zoyaz Bagamoyo Zinga, ndio itafanyika uzinduzi, tuna launch video yake ya Mtafute Mtafute.
Pia mbona nyuma watu kwa maana birthday yako?
Na birthday yangu pia watu waje pale birthday, tukate keki, waniletee zawadi.
Miaka mingapi?
Miaka mingi, miaka mingi.
Miaka mingi. Kweli hadi na unakataa kutaja miaka yako?
Sio vizuri, sio utamaduni wa Kitanzania. Kuna mawili na
Hivi Mkojani, siku ambayo umemwona mke wako ukasema kwamba huyu ndo atakuwa mke wangu, ulimfuataje?
oh.
Ulimwambia kitu gani? Kwa sababu yani mimi mwenyewe naanza toka ndo unakuja kuniambia kama unanitania.
Mama Chituntu ananisikiliza ninavyojua saizi hapa. Nilivyomuona alikuwa anatoka chuo, nikasema I like it, mwanamke mzuri, nikapeleka madini yangu. Unajua kama unavyoniona hapa, unajua hapa nikikaa handsome boy navutia nini, napiga pamba.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni tofauti na mtu anavyoniona kwenye video. Kwa hiyo kwa hapa kama ningekuwa sina mke, hata wewe ningekufuata hivi bwana, 1 2 3 4 5.
Wewe na kipindi hicho una six pack au ni?
Nilikuwa na six pack. Sema sasa malosi yamezidi nyumbani, kanitoa kitambi bwana. Kwa hiyo anacho hicho.
Oya.
Kaniharibu shepu.
Kakwaribu shepu.
Kaniharibu shepu yangu mama Chituntu.
Basi sawa, hii hapa ni Mtafute Remix. Huyu ni Mkojani humu ndani na kuna nani tena? Na huyo dogo na nani?
Dogo Roki, Dogo Roki.
Antkoni, alafu Video King pale, alafu na dance sasa.
Tuko wawili tu. Video King.
Video King.
Video.
Sasa kwa nini dancer mmenikataa?
Mimi ni dancer.
Awe.
Basi huyu ni dancer, huyu Video King na huyu na dancer Video King.
Okay. Oya, safi. Basi vizuri, unaisikiliza hii hapo kwa mara ya kwanza ndani ya Planet Bongo. Tulia hapo hapo. Tafuta.